Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala an-nikaha min ihda asbabi imarati din. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili, na tukiwa bado tuko kwenye somo la fiqhi kwa upande wa ndoa, na leo hii insha Allah tutaondokea kwenye mkarara wetu wa sehemu ya 4 unaoitwa Alwajizu fi Ahkami Raj'a, kama unavyoonekana kwenye uso wa video yetu hii. Tunakusihi ndugu mtazamaji uwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Ikiwa unacho kijitabu chetu hiki kinachoitwa Alwajizu fi Ahkami Raj'a, basi leo tuko mwanzoni kabisa, unaweza ukafuatilia kupitia ukurasa namba 1, na kama umekosa mkarara wetu huu, basi fuatana na sisi inshallah utazidisha mafuhumu yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shukurani njema zote zinastahiki kushukuriwa Bwana wa viumbe vyote. Wassalatu wassalamu, rehma na amani, ala rasulillahi, zishukie juu ya mjumbe wa Mungu, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, na juu ya ahli zake na maswahaba zake wote kwa ujumla, ziwe zinawashukia rehma na amani. Amma ba'du, ama baada ya shukurani hizo, tukiwa kwenye sehemu ya utangulizi, fa inna murajata rajuli li zawjatihi, hakika kumrejea mtu mke wake, hakika kumrejea mwanamme mke wake, baada firaqiha, baada ya kumwacha huyo, wakadhalika na vile vile iddat almar'ati, eda ya mwanamke, baada firaqiha, baada ya kumwacha, baada ya kuachwa kwake huyo, lisaujiha, na mumewe, min umuri allati, ni katika mambo ambayo yajibu ala almuslimi, na lazim juu ya muislamu, maarifatuha, kuyajua hayo. Fa inna murajata arrajuli lizaujatihi, hakika kumrejea mume mke wake, baada firaqiha, baada ya kumwacha huyo, wakadhalika na vile vile iddat almar'ati, eda ya mwanamke, baada firaqiha lizaujiha, baada ya kuachwa kwake na mumewe, min umuri allati, ni katika mambo ambayo yajibu ala almuslimi maarifatuha, ina lazim juu ya mtu muislamu kuyajua hayo. Tumefahamiana eh? Ajue utaratibu wa kurejea yule mume baada ya kumwacha mkewe, lakini na kwa upande wa mwanamke kutakuwa kuna eda. Kwa hiyo yote kwa ujumla, yote kwa yote, ina lazim juu ya muislamu kuyajua hayo. Asiwe hodari wa kuoa tu, lakini akiacha kurejea hajui utaratibu wake, na huyu aliyeachwa na yeye ikawa kadhalika hajui utaratibu wake, bali mume ajue hilo, mke ajue hilo. Lidhan, kwa ajili hiyo, lidhan, kwa sababu hiyo, raaitu, nimeona, min alwajibi li, miongoni mwa wajibu wa kwangu mimi, An amala mukhtasaran, nifanye ufupisho, fi ahkami raj'ati, katika hukumu za rejea, wama yataallaqu biha, na yale yanayoshikamana na rejea, fi ghayati likhtisari, katika upeo wa kufupisha, aunan ala albirri, kwa ajili ya kusaidiana juu ya mambo ya wema, wattaqwa, na yale ya kumcha Mungu. Lidhan, kwa ajili hiyo, raaitu, nimeona, min alwajibi li, miongoni mwa wajibu kwangu mimi, an amala mukhtasaran, nifanye ufupisho, fi ahkami rajaa, katika hukumu za rejea, wama yataallaqu biha, na yale yanayoshikamana na hiyo rejea, fi ghayati likhtisari, katika upeo wa kufupisha, aunan, kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kusaidiana, ala albirri wattaqwa, juu ya mambo ya wema na yale ya kumcha Mungu, kwa sababu kwenye ndoa yote hayo yatapatikana. Wabillahi taala tawfiqu, na kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ndiko kwenye kuwezeshwa. Wabillahi taala tawfiqu, na kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ndiko kwenye kuwafikishwa. Kuwafikishwa maana yake kuwezeshwa, eh? Umefahamiana, eh? Ahkamu rajaa, tunaanza mlango wa kwanza, ahkamu rajaa, hukumu za kurejea. Kwanza, maana rajaa, maana ya rejea. Hii rejea maana yake ni nini? Arrajatu, rejea, hiya i'adatu almar'ati, hiyo ni kumrejeza mwanamke, ila nikahi, kwenye ndoa, min talaqin, kutokana na talaka, ghairi bainin, isiyokuwa ya bain. Bain ni ile ambayo haina kurejea isipokuwa ina kuoa upya. Kwa hiyo arrajatu, rejea, hiya i'adatu almar'ati, hiyo ni kumrejeza mwanamke, ila nikahi, kwenye ndoa, min talaqin, kutokana na talaka, ghairi bainin, isiyokuwa ya baini. Talaka bain ni kumwacha mwanamke talaka moja au mbili, na ukawa na eda ikamalizika na ikawa hukumrejea. Au talaka bain ni ile ya khul'i, au talaka bain ni zile tatu. Tumefahamiana. Kwa hiyo hapa inakusudiwa bain ile isiyokuwa ya khul'i wala ile isiyokuwa ya talaka tatu. Arrajatu, rejea, hiya iadatu almar'ati, hiyo ni kumrejeza mwanamke, ila nikahi, kwenye ndoa, min talaqin, kutokana na talaka, ghairi bainin, isiyokuwa ya baini, fil iddati, katika muda wa eda, kwamba eda bado iwe ipo. Na ndiyo tukatanguliza ile al-idda alwajizu fi ahkamil idda. Sasa huko tunamalizia rejea, kwamba mtu huenda akaacha muda wa eda akarejea, na kumrejeza kwenye ndoa huko bighairi aqdin jadidin, pasina ndoa mpya. Bighairi aqdin jadidin, pasina ndoa mpya, ile ile tu. Lakini almuhimu kurejea huko kuwe si kwa talaka bain. Ikiwa ni talaka bain hakuna kurejea, na ikiwa eda imeisha hakuna kunini, hakuna kurejea. Kama ruhusa ipo basi itakuwa ni ya kuoana upya, kuposhana. Mashru'iyatu raj'a, sheria ya rejea. Je, hii kurejea ni utamaduni tu au uko kwenye sheria? Mashru'iyatu raj'a, sheria ya kurejea. Arraj'atu, kumrejea mke, mashru'atu ni jambo la sheria, kwamba imewekwa kisheria, binasi kitabillahi, kwa nasi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwamba kuna maneno yapo nasi Ni maneno ima yatakuwa ya aya au hadithi. Arrajatu, kumrejea mke, mashru'atu, ni jambo la sheria, kwamba limewekwa kisheria. Binasi kitabillahi, kwa nasi ya kitabu cha Mungu mtukufu, kwamba yako maneno yanasema hivyo. Wa sunnati rasulihi, na suna ya mtume wake, yani hadithi za mtume wake ziko zinazoonyeshea kurejea ni sheria. Wa ijma'i ulamai almuslimina, na ijma'i ya wanazuoni wote, hakuna anayekataa kwamba kumrejea mke haifai, bali wote kama ilivyo hadithi zilivyo aya, basi wanakubaliana nazo. Hakuna mwanazuoni anayesema ukiacha hakuna kurejea, bali itazingatiwa tu umeacha kwa utaratibu gani. Tumefahamiana hapo eh? Wa dalilu raj'ati, na dalili ya kumrejea mke, min alkitabi, kwa upande wa kitabu cha Qur'ani, faqauluhu ta'ala, ni kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa bu'ulatuhunna, na waume zao, ahaqqu biraddihinna, ndiye wenye haki ya kuwarejesha hao wanawake, wenye haki ya kuwarejea hao wanawake, fi dhalika, ndani ya muda huo wa eda, in aradu islaha, itakapokuwa wamekusudia sulhu, yani kutengeneza, kwamba wanarejeana upya ili kuendeleza maisha mazuri ya ndoa, kuishi kwa wema, kuachana kwa wema. Wabuulatuhunna, na waume zao, ahaku biraddihinna, ndio wenye haki ya kuwarejesha hao kwenye ndoa, fi dhalika, katika huo muda wa eda. In aradu, ikiwa watakusudia wale waume, au hata inaweza ikarudi kwa mawalii, islaha, kutengeneza, kwa sababu mara nyingine walii huwa anataka kuzuia. Na mtu mmoja akanipa kesi hivi karibuni kwamba baba mtu alimwambia mkwe wake, kama utamrejea mwanangu, yangu yangu yako, yangu yako. Sasa hili ni baya. Kama mawalii wanataka kutengeneza hasa, basi watambue mume ndiye mwenye haki, wasimzuii kurejea nani? Mkewe, au hata katika wale wanandoa, kwa sababu kumrejea kwa lengo la kumpa madhara ni haramu, lakini kumrejea kwa lengo la kutengeneza. Sasa ujinga aliofanya yule mume yule, ilikuwa akamwacha talaka moja kwa hasira au kwa ujinga, tutasema kwa ujinga, hakuwa na hasira kiasi hicho, akamwacha mke talaka ngapi? Mbili. Akamwacha na ngapi? Mbili. Akamwambia nishakuacha na mbili zilizobakia, maana baba yako hataki. Kakaa kakaa, halafu anahangaika, anasema kwamba kalazimishwa. Kulazimishwa haiko hivyo. Ye kama kalazimishwa, katishiwa usimrejee, hajaambiwa muache, hajaambiwa muache. Sasa kwenye muda wa eda kaacha kwa hiari yake, au mnaonaje? Ye katishiwa, akimrejea yangu yako, na huyo mtu anatisha, lakini hajaambiwa kwamba muache zilizo bakia. Sasa ina maana kuacha kafanya kwa uamuzi wake wa kijinga, na alilotishiwa lina uwezekano wa kufanyika, lakini ilikuwa ni kuto kumrejea. Sasa ilikuwa simrejee tu, ati sio atoe talaka zilizobakia. Sasa anauliza na amekwisha. Tumefahamiana hapo eh? Wa qauluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aidan vile vile aliposema juu ya kuonyesha kurejea ni sheria, wa idha talaqtumun nisaa, na mnapowaacha wanawake, Naambiwa Mtume na sisi pia. Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapoacha wanawake, fabalaghna ajalahunna, na ukakurubia muda wa kumalizika kwa ida zao. Fabalaghna ajalahunna, na wakaukurubia muda wa kumalizika kwa ida zao. Faamsikuhunna bimarufin, warejeeni hao wanawake kwa wema, wazuieni kwenye ndoa, kwa maana warejeeni hao kwa wema, mukusudie wema, muishi kama zamani kwa haki zote. Au sarihuhunna bimarufin, au waachilieni hao kwa wema, ida yake imalizike, halafu mrejeshe kwao. Tumefahamiana eh? Wa idha talaqtumun nisaa, na wakati mmewacha wanawake, fabalaghna ajalahunna, na wakakurubia kumaliza muda wao wa ida. Ajala ni mafulu, lakini kwa kuchunga maana ndio unaweza ukatafsiri na ukakurubia muda wa kumalizika ida zao, lakini kiasili fabalaghna ajalahunna, na wakakurubia kumaliza muda wao wa ida. Ifahamike hapa eh? Kwa maana karabna hapo kitafsiri. Faamsikuhunna bimarufin, warejeeni hao kwa wema, muendeleze maisha ya ndoa. Au sarihuhunna bimarufin, au waachilieni hao kwa wema, umalizike muda wao waenda pasina kuwarejea, alafu mwarejeshe kwao. Yote kwa wema. Na hii ndo inaokuja kuoana kwa wema, kuachana kwa nini? Kwa wema, sio kuoana kwa furaha, kuachana kwa kilio na matusi na kipigo. Ai, maana yake idha talaka ahadukum imra'atahu, atakapomwacha mmoja wenu mke wake, wakarabati nihayatu iddatiha, na ikakurubia kumalizika kwa ida yake. Wakarabati nihayatu iddatiha, na ikakurubia kumalizika kwa ida yake ule mwanamke, an yurajiaha, amrejee huyo, fayumsikaha bimarufin, na aishi naye, yani akae naye kwa wema. Walmarufu, na wema hapa unaojulikana na kutakikana, huwa husnu ishratiha, ni ule uzuri wa kukaa naye yule mwanamke. Au yatrukaha, au amuache huyo, hata tankali ya iddatuha, mpaka imalizike ida yake. Wa yusarihaha bimarufi, na muachilie tena kwa wema kwa kumrejesha nyumbani. Wayutiaha kamila huquqiha, na ampe haki zake kamili. Tumefahamiana, asije akamnyang'anya yote wala kumdhulumu haki yote. Wala yadhkuruha illa bikhairin, wala simtaje isipokuwa kwa kheri. Sio kwamba baada ya kuachana tena unamtolea aibu zake mwanamke. Wayatrukaha, tena amuache, tadhhabu haithu shaat, aende akutakako, kwa maana ishakuwa si mke wake, akienda kwa mjomba, akienda kwao, akienda kwa babu, kwa baba, hiari yake. Tumefahamiana eh? Wadalilu rajaati mina sunna, na dalili ya kumrejea mke kwa upande wa sunna, hadithi yani fa hadithu Ibn Umar, ni hadithi aliyopokea Ibn Umar. Fa hadithi Ibn Umar ni hadithi ya Ibn Umar aliyeipokea, kwa maana yeye mwenyewe anajisimulia. Tumefahamiana. Annahu talaka mraatahu, kwamba yeye kamwacha mke wake siku moja. Wa hiya haidhu, na hali ya kuwa ni mwenye haidhi. Ala ahdi rasulillahi, juu ya zama za mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fasaala Umar ibn al-Khattabi Rasulullah, Umar ibn al-Khattabi baba yake yani, baada ya kupata taarifa ile kutoka kwa mkwe wake, nimeachwa na kaniacha mwanao, nina haidhi.
Umar akenda akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam andhalika, kuhusiana na hali hiyo, yani tukio hilo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kumwambia nani? Umar bin al-Khattab, murhu, mwamrishe huyo, amri hiyo kutoka kwa baba kwenda kwa nani? Mtoto. Murhu, mwamrishe, falyurajiha, amrejee. Na hii kumrejea hapa itakapokuwa ile talaka alizoacha ni bado zinaruhusu kurejea. Tumefahamiana kwamba ni sunna amrejee. Murhu, muamrishe huyo, falyurajiha, amrejee. Thumma liyumsikaha, kisha akae naye. Thumma liyumsikaha, kisha akae naye, hata tatuhura, mpaka taharike. Thumma tahidha, kisha haidhike. Thumma tatuhura, kisha taharike tena. Thumma inshaa, kisha akitaka, amsaka ba'du, baada hapo atakaa naye kama ni mke. Wa inshaa, na akitaka tena mwambie, talaka, hapo tena atamwacha, kabla an yamassa, kabla haja nini, hajamuingilia, kabla haja nini kumwingilia. Fatilka aliddatu allati, hiyo ndiyo eda ambayo amara Allahu, ameamrisha Mwenyezi Mungu, an tutallaka laha nisau, waache kwa hiyo wanawake. Ukichunguza hii hadithi inaonyesha kwamba mwanamke akiachwa kwenye haidhi eda yake inarefuka, ndo ikawa ni haramu sawasawa na kuachwa kwenye nini, kwenye tahara aliyoingiliwa, kwa sababu hii tahara ya mwanzo sio, mshaiona hiyo. Tunarudi tena, murhu, mwamrishe huyo, falyurajiha, amrejee, thumma liyumsikiha, kisha akae naye akiwa ni mke, hata tatuhura, mpaka ataharike. Thumma tahidha, kisha haidhike. Thumma tatuhura, kisha taharike. Tumefahamiana eh? Thumma inshaa, kisha akitaka, amsaka, bado atakaa naye tena kwamba ni mke. Wa inshaa, na akitaka, talaka, hapo atamwacha, kabla yamassa, kabla hajamgusa, yani hajamuingilia. Fatilka aliddatu allati, na hiyo ndiyo eda ambayo amara Allahu an tutallaka laha nisau, ameamrisha kwa hiyo Mwenyezi Mungu waachwe wanawake. Tumefahamiana eh? Kwa maana hiyo tahara nzima hiyo atakayoingia baada ya kutoka kwenye haidhi ile sio sawa na mwanamke uliyemuingilia, umemuingilia alafu ukamwacha. Ina maana ile tahara itakayokuja mbele hapa ile sio. Tumefahamiana eh? Ile yote sio, hata kama pengine atakaa mwezi na miezi wakati hajapata tahara nyingine, ile yote haihesabiwi. Na ndipo ulipokuja uharamu kwamba utakuwa umemrefushia muda, umempa dhulma. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo kwenye hadithi hii tunapata dalili kwamba kumbe kurejea ni jambo la kisheria. Tumefahamiana eh? Hikmatu mashru'iyati raj'a, hikma ya sheria ya kurejea.
Bado hujamaliza tu.
Tumeruka kidogo eh? Haya.
Wa ajmaa.
Wa ajma alulama, wamekubaliana wanazuoni wote, ala anna man talaka duna thalathi, juu ya kuwa mtu mwenye kumwacha mke wake chini ya talaka tatu, fa inna lahu raj'ata, hakika anayo yeye rejea, fil idda, katika muda wa nini, wa ida. Wa ajma alulama, wamekubaliana wanazuoni wote, ala anna man talaka duna thalathi, juu ya kuwa yule mwenye kumwacha mke wake chini ya talaka tatu, fa inna lahu raj'ata fil idda, hakika yeye anaruhusika kumrejea mkewe ndani ya muda wa nini, wa eda. Kwa hiyo Huo ulikuwa ni muhtasari juu ya sheria ya kurejea, kwamba kurejea ni sheria, na tukiwa kwenye mlango juu ya hukumu za rejea, tumeona mwanzoni kabisa maana ya kurejea, na tukaona kwamba pia kumrejea mke ni jambo la kisheria wala sio la kitamaduni tu, kwamba isije ikafahamika hivyo, ni sheria na lina mihimili madhubuti kwa upande wa Qur'ani, kwa upande wa hadithi na ijmai ya wanazuoni wote. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.